Uhali gani mpenzi na mtazamaji, kwa majina naitwa Mr. RJ. Karibu katika channel ya Teknohama leo, na hii ni video ya 4 ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Nimeshaeleza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu, lakini sehemu ambapo tuliishia tulikuwa tunazungumzia chords, tulikuwa tushaangalia major, lakini pia tulikuwa tumeshaangalia minor ambazo zinapatikana kwenye key C. Kama kuna sehemu yoyote hujaelewa, unaweza ukauliza kwenye comment. Kwa leo nitaendeleza sasa pale ambapo niliishia kwenye chords. Kwa tulisema kwamba kwenye key yoyote kunakuwa na major tatu lakini pia na minor tatu. Sasa tunakuja sasa tunarudi kwenye key yetu key C. Tulisema kwamba kuna hii hapa ni major chord, alafu tena tutakuja kupata major chord ni hii hapa ya kwanza ni C, major chord ya pili ni F na major chord ya tatu ni nini? Ni G. Kwa hizi major chord manake zinajitosheleza kutengeneza wimbo. Kwa mfano nikapiga nikaanza labda na hii hapa moja au C, nikapiga 4, nikapiga 5, nikapiga tena moja. Kwa hiyo tayari nishapiga pattern fulani ambayo inaweza nikaitumia kuandaa wimbo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni namna gani hizi two major chord unaweza ukazitumia na ukapata wimbo. Nimesema kwamba mfano 5, kwa ule mpangilio, kwa nyimbo zinakuwa zimetengenezwa tuna mpangilio wa kodi. Kwa hiyo inaweza ikawa hii, ikaja hii, ikaja hii, ikaja hii. Kwa hiyo nimepiga C, nimepiga F, nikapiga C tena, nikapiga G. Kwa hiyo sasa nimetumia tu hizo kodi tatu, lakini nimepata nini? Nimepata skeleton ya wimbo. Sasa kuna kitu nitakizungumzia kwenye somo hili la 4 kinaitwa inversion, chord inversion. Chord inversion ni nini? Chord ni inversion pale unapochukua mfano kodi C ni hii hapa. Sasa hii C badala nipige C hii hapa nikaje kupiga hii ya juu, nakuwa nimepata kitu kile kile. Haya, nikachukua tena hii noti hii ambayo ni E, nikaje kuipiga E ya juu, nakuwa nimeshapata kitu kile kile. Nikichukua tena hii ambayo ni G nikaje kuipiga huku, nitapata tena kodi hiyo hiyo C. Kwa sasa kwenye kinanda lazima hizo zifahamu hizi chord inversion, kwa sababu utakavyokuwa tunapiga manake unaweza, mfano unaweza nikashika hivi. Kwa hapo nimepiga tu ile ile mpangilio huu, lakini nimeupiga katika inversion. Kwa namna ya kufanya tu inversion, basic principle, unaangalia root yako. Kwa ukichukua hii kodi, hii noti ukaileta huku, badala ya kuipiga huku chini ukaipigia juu, unakuwa umeshapata first inversion. Nikaichukua tena hii noti hii ya ambayo inaanzia kwa hapa, nikaileta hapa, nakuwa nimepata second inversion. Kwa hiyo inversion zinakuwa mbili. Kwa hiyo kunakuwa na root, kuna first inversion na second inversion. Naweza nikaja hata kwenye kodi F major. Kwa hiyo nikiishika hivi, nikichukua hii nikaleta hapa, napata first inversion, nikachukua hii nikaileta hapa, napata second inversion. Kwa hiyo ndo nakuwa nimepata huo mpangilio. Kwa hiyo hii itakusaidia utakapokuwa na play kwa kulingana na wimbo unavyoenda. Kwa hiyo nakuwa na play kitu kile kile, lakini na apply knowledge ya chord inversion. Nakuwa sijaharibu maana kwa sababu noti zile ambazo nimezitumia ni zile zile. Kwa mfano hichi kitu tunaweza tukakiapply pia kwa minor chord. Mfano hii ni minor chord ambayo ni A minor. Sasa hii A minor nikachukua hii note nikaipeleka huku, napata first chord inversion ya nini? Ya A minor. Nikachukua tena hii note nikaileta hapa, hii hapa, nikaileta hapa, nakuwa nimepata tena second inversion ya nini? Ya A minor. Kwa Kwa hiyo nachokipiga hapa au ile progression au ule mpangilio wa kodi naopiga, naanzia hii hapa A minor, nakuja F major, nakuja napiga C, alafu nakuja napiga G. Kwa manake, lakini unaona kabisa nikipiga hivi hainogi kama ninavyopiga hivi. Kwa sasa hicho kitu ndo tunaita chord inversion. Kwa ni muhimu sana. Kwa kama kuna sehemu hujaelewa hakikisha unauliza. Kwa sasa unapaswa kuelewa. Kwa kodi hizi zote hizi, hii ni C, hii hapa ni D, ni F, hii hapa ni G, hii hapa ni D minor, hii hapa ni E minor, hii hapa ni A minor. Zote hizi unatakiwa uweze kuzifanyia inversion yake, lakini leo nitakuacha pia na zoezi ambalo unapaswa kulifanya ili uweze sasa kuendana na hizi inversion vizuri. Ukipiga root hii, piga first inversion, piga second inversion. Kwa utakuwa unapiga hivi. Napiga hii, napiga tano hii au hii G. Sasa kwa nini nakuwa nachanganya? Kuna muda nasema tano, kuna muda nasema nne. Hii hapa ni noti namba 1. Hii ni noti namba 2, noti namba 3, noti namba 4, noti namba 5, noti namba 6, noti namba 7. Inarudi tena noti namba 1 kwenye key yetu. Kwa sasa kodi zote ambao ninaiita kwa jina la noti hii, manake hiyo unaweza nikaiita kwa namba. Kwa kodi namba 1 manake ni ile kodi ambayo imetengenezwa na ile noti namba 1, ambayo ni kwa mfano kama kwenye C ni C, kama kwenye F sharp F sharp, ile major kodi yake. Nimekwisha kusema pia kwamba kodi namba 1 ni major, kodi namba 2 inakuwa ni minor, kodi namba 3 ni minor, kodi namba 4 ni ya kodi namba 4 inakuwa ni major, kodi namba 5 ni major, lakini kodi namba 6 pia inakuwa ni minor. Asante kwa kujifunza. Kama kuna swali lolote uliza kwenye comment, lakini pia tukutane kwenye video nyingine ya 5 ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Kama kuna sehemu yoyote hujaelewa, kama naeleza kwa haraka haraka, basi unaweza tu kuniuliza kwenye comment na mimi nitakusaidia. Asante sana. Kama hujasubscribe kumbuka kusubscribe, lakini pia kwa mtu ambao unaona anapenda kujifunza, unaweza ukashare hii link na yeye pia akaweza kujifunza. Basi maoni yako yatanipa nguvu zaidi ya kuandaa video zingine, kwa sababu nitajua kwamba naeleweka na kila ambacho nakifanya hapa kinakuwa na faida au kinaweza kusaidia mtu hata kama ni mmoja. Asante sana, tukutane kwenye video nyingine. Kwa majina naitwa Mr. RJ. Asante sana.